Kinachoendelea. Kwa wale ambao hawakuwepo siku za nyuma, kuna utaratibu wenyeji wanaofahamu, ila naona wenyeji wamekuwa kama wamesahau.
Hawaja.
Labda niwakumbushe. Makambi mtaa wa Pipeline 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi mtaa wa Pipeline 2021.
Popote na Yesu nitakwenda. Sawa.
Naam, nadhani sasa kwa wale wa wageni wameona ambacho kinaendelea hapa kila siku.
Ndiyo, na inapendeza.
Naam. Muda huu sasa tukiwa tunasubiri huduma kuu, nadhani ni muda sasa ule wa ibada. Muda huo ningependa kukaribisha wale ambao wanaongoza nyimbo za Kristo waweze kupita hapa tuweze kuimba nyimbo za Kristo.
Ndio.
Muda huo kila mshiriki, kila aliyefika mahali hapa, kama una mgeni karibu yako basi mpatie kitabu, au kama una kitabu kwenye simu yako basi muelekeze ambapo tutakuwa tukiimba nyimbo, tuimbe kwa pamoja, tumsifu Mungu. Karibuni wote.
Asante.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, muumbaji wetu na mkombozi wetu, tunalitukuza jina lako tena Mfalme katika saa za jioni ambapo watoto wako tunaingia katika uzoefu wa dhabihu ya jioni. Uwepo wako ukadhihirike, ukapokee katika mikono ya sanduku, na kisha ukawabariki watu wako ili waendelee kuwa ushuhuda na mashahidi kwa vizazi vitakavyokuja mbele yao, ya kwamba hakika Mungu wetu ni mwema. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi karibuni katika ibada ya leo ya jioni, na wakati huu tutakuwa na fungu kuu itakalokuwa inatawala ibada ya leo, na mara baada ya fungu kuu basi tutasimama na ule wimbo mkuu wa kambi letu hili. Basi namkaribisha mtu ule wa fungu kuu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Fungu kuu linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 31 na lile fungu la 49. Maandiko ya Bwana yanasema, wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Nitarudia. Wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia. Amina.
Basi wote tusimame na wimbo wetu mkuu.
Popote na Yesu nina furaha, anituma kwa Yesu ndio raha. Asipokuwako hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapotupwa akali wangu, ajaponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashukuria. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza
Yesu naweza lala, naweza pumzika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele, popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda, popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Basi hali tukiwa tumesimama tutapata ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba Mwenyezi uishiye mahali pa juu, wana na binti zako jioni hii tupo mbele zako Baba, tukiwa wanyonge, tukiwa wadhaifu, hatustahili hata kulita jina lako, ila ni kwa neema yako tu. Baba, jioni ya leo tunapoenda kwa ibada, kabariki kila mmoja aliyehudhuria ibada hii, kabariki na mchungaji atakayeenda kulisha mkutano huu, kabariki tangu mtoto wa kwanza hata mkubwa wa mwisho, kabariki na wageni wetu, wakaondoke na kitu, wasiondoke kama walivyokuja. Nasema asante kwa kuwa nami nitatenda sawa sawa kwa mapenzi yako, ni katika jina la Bwana Yesu Kristo Mfalme, amen.
Haleluya mkutano. Haleluya. Basi wakati huu ni wakati wa ibada. Sasa kabla ya mhubiri wetu kusimama, basi naomba ile kwaya ituletee wimbo hapa, ile kwaya ya kutoka Dodoma. Karibuni sana.
Nirudishe nini Bwana wangu kwa makuu ulotenda maishani, na moyoni nimejawa sifa kukusifu ewe Bwana wangu. Narudisha sifa kwako kwa yote uyatendayo na shukuru. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Moyo wangu Bwana ni dhabihu ya pekee niletayo mbele zako, ninaleta yote kwako Mwokozi, nitumie vile upendavyo. Sifa utukufu kwako kwa yote uyatendayo na shukuru. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana. Narudisha sifa na utukufu kwako, narudisha sifa na shukrani kwa zaka na sadaka, tubariki, utubariki Bwana.
Ni dhabihu ya jioni. Kulikuwa na mtu mmoja pale mjini Mwanza. Yeye ni mshiriki wa kanisa la Busweru, na mtamka moja kwa moja. Mtu ambaye amekuwa ni mwaminifu kwa Mungu wake na mke wake, na wameamua kuwekeza hii dhamana hadi katika mioyo ya watoto. Wanamiliki duka pale. Sasa kwa sababu wanauza, na kusema kweli wanauza, yaani wanauza mpaka vitoto vya kichekechea vinatuma kununua sukari pale, na anavipimia vizuri kabisa. Sasa wale wenyeji wa pale wakaanza kuwa kidogo na wivu. Najua kuna wivu ule wa vijana tuliowasoma asubuhi. Ndoto tu zikawachanganya, ndoto tu changanya. Sasa angekuwa waziri mkuu kati yao. Ndoto tu, eti nimeota ndoto, nimeona hivi, nimeota ndoto, nimeona hivi. Zikawachanganya, wakataka kuua mpaka mtu. Wivu. Sasa wakaanza kupanga mpango ili wamdhuru, na wakiisha kumdhuru basi maana yake ni kwamba hatakuwa tena na uwezo wa kuendesha biashara. Wakatengeneza watu fulani waende kumhatarisha, na wakakubaliana nao kabisa kuwalipa mpaka fedha, na wakawaambia hivi, yule mtu huwa anauza mpaka saa 2 jioni, karibu na usiku, na kwa hivyo atakapokuwa akitoka tu huo usiku wa saa 2, basi ninyi mtamdhuru mahali fulani. Na wale watu wakakubali. Unajua shetani, niwaambia, shetani ana tabia ya kuelekea kupatia, ila siku zote anakosa target, na hasa kwa wacha Mungu. Yeye akilenga mshale hivi, yule anayesababisha aulenge utamgeukia. Basi wale watu wakaenda. Yule bwana akauza saa 10, hajui lili wala lile. Akauza mpaka saa 11, saa 12, saa 1. Akaendelea kuuza mpaka saa 2. Wale watu tayari wako mahali fulani wanakodhani kwamba ndipo mahali panapoweza kuidhuru mtu huyo. Akauza mpaka saa 3. Akauza mpaka saa 4. Sasa saa 4 ndipo sasa duka limechanganya. Wanakuja mpaka na wazee wanatembelea fimbo. Akauza mpaka saa 5 usiku. Wanatumwa mpaka chekechea. Wanakuja mpaka watu wa uniform. Yaani hapa anachukua hela, hapa anauza, hapa mama anauza, hapa mtumishi anauza. Ni kuchanganya tu hela. Unatoa sabuni, unapokea hela. Unatoa biskuti, unapokea hela. Unatoa mabati, unapokea hela. Unatoa, yani kila mkono uko kazini. Wakawa anatazama tu. Saa 6 ndiyo sasa duka watu wanasubiriana. Saa 7 usiku wameshajipanga foleni, wanasubiri sasa huduma. Yaani kila saa inayoongezeka ndipo wateja wanakuja. Na wakauza, wakauza, wakauza. Ilipofika saa 12 wale watu wakasema huyu mtu ameuza mpaka usiku na mapambazuko. Wakaamua kuondoka. Wakaenda wakawaambia waliowatuma kwamba jamani, yule mtu leo ameuza mpaka saa 12. Na mnasema kweli? Mpaka saa 12. Tumeshindwa kufanya mlichotutuma. Sasa kwa sababu hiyo tunaomba tu turudishe hizi fedha. Akasema hapana, hebu kajaribu tena. Akasema hapana. Sasa basi hebu tusubirini. Wakatuma mtu mmoja wao aende mpaka kwenye ile familia kwenda kuuliza hivi jana waliondoka saa ngapi dukani. Na kwa hivyo akaenda na kama tu anasalimia salimia na maswali ya kona kona hivi. Alipofika tu akauliza akasema sisi tuliondoka jana dukani saa 2. Na saa 2 tulikuwa tumeshafunga duka, na kwa hiyo tangu saa 2:30 tulikuwa hapa nyumbani. Jamani, sema amina. Wale watu waliposikia hivyo wakaenda wakazirudisha pesa zote Na wakawaambia wale waliowatuma, tutawadhuru ninyi hata pasipo pesa. Na wale watu waliposikia hivyo wakatawanyika wote. Yule bwana anauza leo huko anakunywa chai ya tangawizi. Unapomtumaini Bwana, Mungu atakupigania. Sasa leo tunaelekea kwenye ibada ya matoleo. Niwaombe wale watu wa vyombo wavipange hivi vyombo. Wakati fulani Waisraeli walikuwa wanaenda kukutana na jamii ya Wamidian, na ndilo fungu tulisoma. Walipoenda wakapigana na Wamidian, angalia kabla hawajaenda, sikiliza walivyokubaliana. Lile kundi lote lililokwenda ambalo jana nilitaja sehemu yake, lile kundi lilokwenda na masanduku tu yasogee sasa, kae mahali pake kabisa. Wakachukua watu 1000 moja kutoka kila kabila. Nikazungumza jana kwamba hata lile kabila dogo kabisa la Benjamin wakachukua watu 1000, na lile kabila kubwa kabisa la wana wa Yuda wakachukua watu 1000. Walipokuwa wameshakutanika wale 12, wakakubaliana hivi. Utaenda usome kwa wakati wako, ni Hesabu sura 31. Wakakubaliana hivi: chochote tutakachokiteka, chochote tutakachokitwaa, hatutachukua hata mwanambuzi mpaka vitu vyote tutakapoviweka miguuni mwa Musa. Unaposoma Matendo sura ya 4 ni kama walichukua kutoka katika Hesabu sura 31. Walipokubaliana kwamba vyote tutakavyovipata tutavileta miguuni mwa Musa, wakaenda wakapigana na Wamidian. Na unajua Wamidian ndiko kule ambako Musa alilelewa, ndiko kule ambako Musa aliandika Biblia, ndiko kule ambako Musa anasema aliandika kitabu cha Mwanzo, ndiko kule ambako Musa aliandika sehemu ya kitabu cha Ayubu. Kwa hiyo nazungumza watu ambao wameishi na Musa, wanamwelewa Musa, ameoa miongoni mwao, amekaa nao miaka 40, anachunga katikati yao, anachunga pamoja nao, ananywesha katika visima vyao. Wakapigana na watu hawa, na Biblia inasema walipoleta mateka wote wakafika wakawaweka katika miguu ya Musa. Lakini naomba uone vita vilivyokuwa. Wamidiani wana sifa moja, akitaka kukupiga hakutazami. Kama anataka aipige hii kwaya, anatazama hii kwaya. Akifyatua mshale unakuja kupiga huku. Amwelewagi? Ni watu wana shabaha. Yawezekana ndio maana hata Mungu alisema nenda kaishi kule, ukalenge shabaha ya kuweza kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri. Na kwa hivyo mwana wa Israeli akipigwa mshale katika vita hii, kwa sababu alikuwa ameshajitoa, ukija mshale ukampiga Mwisraeli, mfano ukampiga huyu mzee, badala ya ule mshale kumwangamiza unamchaji nguvu mara mbili. Yaani huyu mama akipigwa mshale, badala ya kudhoofika anachajiwa mara mbili. Ukimpiga wa pili anachaji mara 4, ukimpiga wa tatu anachaji mara 6. Utapiga tena? Wamidiani wakasalenda. Waisraeli wakaenda wakachukua vitu vyote vya Wamidiani wakaenda kuviweka miguuni mwa Musa. Na walipoviweka miguuni mwa Musa, Musa akawaambia, kama roho ndiyo hii, pigeni hesabu kila kabila, watu waliokwenda ni nani ameangamia na ni nani amebaki. Haya, kabila ya Rubeni piga hesabu, 500, 600, 1000, wapo wote. Simeoni 500, 600, 1000. Wakahesabu makabila yote, kabila kwa kabila. Walipokuja kujumulisha, Biblia inasema kama fungu lililosomwa, hapakuwa hata na mmoja aliyepotea. Simseme amina. Hebu lisome tena tunapotaka kwenda kutoa. Hebu lisome tena.
Neno la Bwana nasema, wakamwambia Musa wakisema, sisi watumishi wako tumefanya jumla ya hesabu ya watu wa vita walio chini ya mikono yetu, na hapana hata mmoja aliyetupungukia.
Naam. Yaani walipokuja kupiga hesabu, kama sisi tunavyowatazama hivi, tunaingia vitani sasa. Unajua kuja hapa mbele ni vita. Biblia inasema walipopiga hesabu wakagundua hakuna hata mtu mmoja aliyewapotea. Na sasa naomba niwaalike katika mchana wa leo, mara baada tu ya mafungu haya mawili yanayofuata, niingie katika tafasiri fupi ya sadaka ya leo. Unajua kwa nini sikukuu ya vibanda? Hii sikukuu ya vibanda ndiyo inaitwa sikukuu ya kukusanya. Na kama ndugu zangu mmegundua, kulikuwa na sikukuu saba. Nitaje kwa haraka nije sikukuu ya vibanda kwa dakika chache. Kulikuwa na sikukuu ya kwanza, ilikuwa inaitwa sikukuu ya Pasaka. Ilikuwa inafanyika kila siku ya 14 ya mwezi wa Abibu. Na sikukuu hii ilitimia kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Maana Yesu Kristo alikufa siku ya 14 ya mwezi wa Abibu na ilikuwa siku ya Ijumaa. Na kwa hiyo Yesu Kristo akatimiza kusudi la utume huu. Waisraeli walipokuwa wanatoka nchi ya Misri, ile siku ya 14 wakati wa jioni wakaichinja Pasaka. Na mwaka ule Yesu aliyokufa, mwaka wa 31 baada ya Yesu Kristo, Yesu akafa siku hiyo hiyo sawa na siku ile ambayo Waisraeli walitoka katika nchi ya Misri. Na kwa hivyo tunaweza tukasema Yesu alikufa siku ya 14 ya mwezi wa Abibu na ilikuwa Ijumaa. Yesu Kristo akawa Pasaka wetu. Sikukuu ya pili ilikuwa inaitwa sikukuu ya mkate usiotiwa chachu. Nazisema kwa haraka kanisa. Hii sikukuu ilikuwa inaanza jioni. Ilipokuwa inamalizika tu sikukuu ya Pasaka, inaingia sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, na ilikuwa inaanza siku ya 15 ya mwezi huo huo. Siku ya 15 jua linapozama tu namna hii, siku ya 14 jua linapozama namna hii, inaanza sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, na ilikuwa inafanya kazi kwa siku saba. Inaanza siku ya 15 inamalizika siku ya 21. Na naomba nikukumbushe kidogo. Sikukuu hii iliangukia katika mwaka aliokufa Yesu Kristo, iliangukia siku ya Sabato. Na sasa ningeweza kukwambia vizuri kwa upana, lakini naomba niziguse tu. Kwa sababu katika sikukuu hii ukisoma kitabu cha Walawi ukasoma kwa utulivu, utagundua ya kwamba katika siku hii Sabato ya siku ya saba ikakutana na ile siku ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ya mkate usiotiwa chachu, iliyokuwa ni siku ya 15, na walitakiwa kuacha kazi zao zote. Na kwa hiyo siku ya 15 ya mwaka aliyokufa Yesu Kristo, iliyokuwa ni baada ya siku ya 14, ikaangukia siku ya Sabato ya siku ya saba. Na kwa hivyo pumziko la sikukuu ya mkate usiotiwa chachu likakutana na pumziko la siku ya saba ya juma. Na kwa sababu hiyo Sabato ya siku ya saba ya juma ikakutana na siku ya pumziko hili, na kwa hiyo Sabato ya siku ya saba ikasimama kama siku inayotangaza vitu viwili. Ikawa ni Sabato ya kumbukumbu ya uumbaji na kumbukumbu ya ukombozi. Tangu wakati huo, maana ndio Waisraeli walikuwa wanaiacha mipaka ya Misri, wanaivuka mipaka ya Misri, wanajiandaa kukutana na bahari waweze kuvuka. Mungu akaanza kufanya miujiza katikati yao. Na kwa hivyo ulikuwa ni mkate usiotiwa chachu, na ina maana kubwa. Maana yake ni hii: maisha ya Ukristo yanamtaka mtu kwa siku saba, kwa siku saba, kwa miezi yote, kwa miaka yote. Maisha yasiyo na chachu, maisha yaliyo na radha, maisha yasiyo na mchanganyiko, dhambi kidogo, haki kidogo, dhambi kidogo, haki kidogo. Ilikuwa ni sikukuu ya pili. Sikukuu ya tatu, niende haraka, ilikuwa ni sikukuu ya kutikisa mganda. Sikukuu ya kutikisa mganda ilikuwa inakuja siku ya 16. Na kwa hivyo sikukuu hizi tatu zilikuwa zimeshikana. Sikukuu ya kutikisa mganda nilisema juzi hapa, ambavyo kuhani alikuwa anachukua sehemu Ya mkusanyiko wa mazao ilikuwa inakuja siku ya 16 ya mwezi huo huo wa Abibu, na ilikuwa ni siku ya tatu. Kwa hiyo Yesu anaposema livunjeni hekalu hili nami nitalisimamisha siku ya tatu, alikuwa anazungumza sikukuu hii, mfano wa sikukuu hii. Na siku hiyo ilikuwa ni siku ya 16 ya mwezi wa Abibu. Sasa ukija mwaka aliyokufa Yesu Kristo ilikuwa Jumapili. Kwa sikukuu ya Mganda, mwaka aliyokufa Yesu Kristo iliangukia siku ya tatu baada ya Pasaka, ama kutoka siku ya Pasaka. Na kama mnakumbuka vizuri, wakati Yesu anakufa msalabani, iko miili mingi ya watakatifu ilifufuka. Mathayo aliandika neno hilo katika sura ya 27 mstari wa 51 hadi mstari wa 52. Na kwa hiyo Yesu alipofufuka, hawa ambao walilala waliinuliwa miili yao katika siku ya kufa kwake, wakawa hai pamoja naye alipofufuka. Na ndiyo hii hesabu aliyoipeleka mbinguni na kwenda kumwambia Baba ya kwamba mavuno ya kwanza ni haya hapa, nimetikisa dunia, nimetikisa mganda, na hili na kuahidi, mwishoni mwa mavuno nitakuletea mataifa yote. Alitikisa mganda na kuthibitisha ufufuko, kufufuliwa kwa waliokufa katika Yesu Kristo ni halisi. Sikukuu ya tatu ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya nne. Hii ilikuwa inasimama katikati. Sikukuu ya Pentekoste unaipata wapi? Naomba nisikupe mafungu ili niharakishe kwa tukio la leo. Ninasubiri tu jua kidogo lishuke tuingie dhabihu ya jioni. Hebu sikia, sikukuu ya Pentekoste ulikuwa unaanza kuhesabu tangu siku ile kuhani alipotikisa mganda. Kwa hiyo kuanzia ile siku ya 16 kuhani alipotikisa mganda, ulikuwa unahesabu siku 49 ya 50 ilikuwa ni siku ya Pentekoste. Na kama siku ya kutikisa mganda itaangukia siku ya Sabato, basi utaanza kuhesabu Sabato ya kwanza, Sabato ya pili, Sabato ya tatu, Sabato ya nne, Sabato ya tano, Sabato ya sita, Sabato ya saba, tangu ulipoiacha ile Sabato ambayo iliangukiwa na siku ya kutikisa mganda. Kwa hiyo baada ya Sabato saba, siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste. Katika sikukuu hii, sikiliza. Katika sikukuu hii kuna jambo lilikuwa linafanyika. Walikuwa wanachukua sehemu ya ile shairi iliyopelekwa hekaluni, ambayo kuhani alichukua sehemu yake ya kutikisa mganda, na kwa hivyo wanaikoboa, na kwa hivyo wanatengeneza mikate. Walikuwa wanatengeneza mikate inaitwa sikukuu ya majuma kwa sababu na hesabu majuma. Lakini sikukuu hii ya Pentekoste pia ilikuwa inaweza kuitwa sikukuu ya mavuno. Na kwa sababu hiyo basi, mwaka aliyokufa Yesu Kristo, sikiliza nikwambie kitu. Sikiliza nikwambie. Mnakumbuka siku ile Yesu anajiandaa kufa msalabani, aliwatuma wanafunzi wawili akawaambia, nendeni mjini, mtakutana na mtu amebeba mtungi wa maji, na mtakapokutana naye muulizeni, Bwana anataka mahali atakapoilia Pasaka, tunaomba utuonyeshe atakapoilia. Mnakumbuka yule baba aliwaongoza mpaka kwenye gorofa? Mnakumbuka yule baba aliwaongoza mpaka penye gorofa kubwa? Kitabu cha Marko kimetoa ripoti kubwa, Marko 14 na hasa kuanzia mistari ile ya 12 na kuendelea, kimetoa ripoti nzima namna ambavyo mtu yule aliweza kumpatia Yesu Kristo lile gorofa kubwa, na wanafunzi wake walilitumia hiyo gorofa mpaka siku ya Pentekoste walikuwa ndani ya hili gorofa, na mnajua walivyofanya. Ilikuwa inaitwa sikukuu ya mavuno. Sasa ngoja nionyeshe kidogo. Hebu watu wa Mina, sikukuu ya vibanda ni matoleo. Na kama hilo ulikuwa hujajua, ukuwa tofauti sana na yule anayetunza siku ya kwanza ya juma kidhani ni Sabato. Sasa ninyi ni Wagalilaya, sawa? Mnajua Kiswahili, si ndio? Kwa hiyo ninyi ni Wagalilaya. Nataka nikuonyeshe kilichofanyika siku ya Pentekoste. Maana watu walikusanyika na kuharakishia tu haraka uione sikukuu ya vibanda ilipo na kwa nini iko mwishoni. Na hizi sikukuu hizi tatu zilikuwa mwanzoni mwa mwaka, tatu zilikuwa mwishoni mwa mwaka, moja ilikuwa katikati.
Hizi tatu za kwanza zilikuwa zinafunua ujio wa kanisa la Kikristo duniani, imani ya Kikristo duniani. Kwa hiyo Waisraeli ndio waliofunua imani ya Kikristo duniani. Sikukuu zao Mungu aliwapatia ili waje wafunue kitu ambacho hakitachanganyikana. Na hizi za mwisho zilikuwa zinafunua kanisa la Kikristo nyakati za mwisho. Sasa tuko kwenye sikukuu ya mavuno. Ile sikukuu ya mavuno walikuwa nakuja watu kutoka kila kona. Wayahudi walikotawanyikia kote, walikojifunza lugha kote, wamekwenda walikokwenda Uarabuni, walikokwenda Libya, walikokwenda China, walikokwenda kote Afrika, walikokwenda mashariki ya mbali, mashariki ya kati, kadiri ya ulimwengu wakati huo walikuwa ni lazima waje. Na ndio maana ilikuwa ni lazima ukwe sikukuu tatu. Sikukuu ya kwanza ni sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, ambayo katika ufunuo wa sasa tunakula meza ya Bwana. Kwa hiyo tuliachiwa meza ya Bwana kama tukio la mkate usiotiwa chachu. Ndiyo maana mtu anayekimbia meza ya Bwana ni kana kwamba ingekuwa ni wakati ule angekimbia sikukuu hii na angetengwa na watu wa Bwana. Maana katika sikukuu hizi tatu lazima upande. Sikukuu ya mkate usiotiwa chachu, sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya vibanda, ni lazima upande. Na ni katika hizi Mungu amesema nitafanya mambo matatu: nitawatupa nje adui zako, nitakupanua mipaka yako, halafu nitakufanya usitamanike. Sasa sikukuu ya Pentekoste, nyinyi nyote ni Waswahili, sawa? Nataka waone kilichofanyika siku ya Pentekoste. Ninyi mnajua Yesu alikufa, si ndio? Yesu alifufuka, si mnajua? Yesu amepaa mbinguni, si mnajua? Hawa wote walioko hawajui. Sasa yasemeni hayo maneno nitakayowaambia kwa lugha zenu. Ndugu wapendwa, sikilizeni. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo amekufa, amefufuka, amepaa mbinguni. Wape maiki kwanza. Hey, mimi mpale, tutakusikia. Si kama Semba anasema Mjita, anajua Kijita kweli Semba? Asante sana. Haya, tunaanza. Tunataka waone sikukuu ya mavuno. Sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya mavuno. Na hii siku ilikuwa inaangukia siku ya 6 ya mwezi wa Sivan. Ukisikia Sivan, basi nikisukuma katika miezi ya sasa yenye Januari na Februari, basi inaangukia mwezi wa Juni. Na nikisema mwezi wa Abibu ambao katika Israeli ndio mwezi wa kwanza, basi unaanzia katikati ya mwezi wa Machi kwenda mwezi wa Aprili. Haya, semeni hivi. Ndugu wapendwa, anzeni hapo. Ndugu wapendwa. Jamani, semeni nimalize haraka twende kwenye dhabihu ya jioni. Ndugu wapendwa,
Mbebano.
Mmeniletea wehu au watu? Hawajui eh? Maiki hazisikiki? Waongezee kidogo. Leo ni sherehe. Leo tunamsherehekea Mungu kumtolea. Tumeshakubaliana. Mungu ameshalingana. Mungu sio mwanadamu. Kama yule mwana mpotevu anaweza kaja akamwambia tu baba yake, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako baba, sisitahili tena kuitwa mwana wako, na akamsamehe. Je, ninyi mliojitoa katika nyakati za jioni, kwa nini Mungu asiwasamehe? Aya, anze. Ndugu wapendwa,
Nyela bayawe.
Yesu Kristo amekufa, amefufuka na amepaa mbinguni.
Yesu afuye
Yesu afwe sufufuka
Yarafuye
afufuke
sukutaku
afufuka yaragiye
wa.
mwigulu.
mw'ijuru.
Simuseme amina. Haya, mnarudia. Ndugu wapendwa, sasa mtafululiza, ngoja. Ndugu wapendwa, Yesu Kristo amekufa, amefufuka, amepaa mbinguni. Moja, mbili, twende.
Nyela bayawe.
Yesu Kristo yarafuye afufuka yaragiye mw'ijuru.
Yesu afufuka sukutaku kuchanya.
Jamani, simuseme amina.
Amina.
Siku ile ya mavuno ambayo walikuwa wanavuna, wakaisema Injili kwa maneno wanayoyajua ya Kigalilaya, lakini Roho Mtakatifu akayabadili maneno hayo wanayoyasema ya Kigalilaya yakasikiwa kwa lugha za watu waliokusanyika.
Yaani neno likitoka hivi linatoka lina lugha ya wale waliokusanyika. Mpaka wale waliokusanyika akasema, je, hawa wote si wa Galilaya? Mbona tunawasikia kwa lugha tulizozaliwa nazo matendo makuu ya Mungu? Simuseme amina. Lakini wale waliodhihaki ya kwamba Yesu hakufufuka, wale waliodhihaki ya kwamba Yesu hakufa, na habari zilienea ya kwamba ameibiwa, ili kuweza kudunisha ujumbe uliosikilizwa, wakakebehi wakasema wamelewa kwa mvinyo. Na siku hiyo Yesu akajivunia watu 3,000. Simseme amina. Ilikuwa ni sikukuu ya Pentekoste. Naomba mwende. Sikukuu iliyokuwa inafuata ya tano ilikuwa inaitwa sikukuu ya kuzipiga tarumbeta. Sasa ninamalizia zile tatu za mwisho, naomba utulie vizuri. Zilikuwa zinaitwa sikukuu ya kupiga tarumbeta. Hii sikukuu ya kupiga tarumbeta ni kitu gani? Nimesema hizi sikukuu tatu zinalizungumza kanisa katika siku za mwisho. Zinauzungumza Ukristo katika siku za mwisho. Wakati hizi za kwanza zinaufunua Ukristo katika siku za mwanzo. Na ndiyo maana mwanzoni kabisa utaona jina la Yesu lazima liinuliwe. Utaona meza ya Bwana inaingia. Utaona ni lazima tufanye mahubiri. Ndiyo maana kama Waadventista wa Sabato, sikukuu ya Pentekoste tunaisherehekea kwa namna nyingi. Tunapeleka vitabu, tunaenda nyumba kwa nyumba, tunafanya effort, tunaleta net event Kizota, tunaleta net event Nyamongo, tunamuletea Bwana mavuno. Sikukuu ya tano ilikuwa inaitwa sikukuu ya kupiga tarumbeta. Hii sikukuu ya kupiga tarumbeta ilikuwa inakuja mwezi wa saba, siku ya kwanza. Na kwa hivyo ukisikia mwezi wa saba, maana yake ni mwezi wa mwanzo wa uhai. Unaitwa Tishri ama Ethanimu, mwanzo wa uhai, mwendelezo wa maisha. Na huu mwezi wa saba unaosikia, ningezungumza kwa miezi ya sasa, ungeangukia mwezi wa 10. Nenda taratibu kidogo. Katika sikukuu hii, wakuu wa makabila, wakuu wa mamia, wakuu wa mamoja, wakuu wa mahamsini, wakuu wa maelfu walikuwa wanapita katika kambi ya wana wa Israeli. Wanawaambia, sikilizeni wa Israeli, mbele yetu kuna sikukuu mbili zimesalia. Ipo sikukuu ya upatanisho inakuja mbele yetu, lakini mbele yetu ipo ile sikukuu kubwa, ile sikukuu ya vibanda, ile sikukuu ya kukusanya. Mtamletea Bwana mavuno, mtamletea ng'ombe, mtamletea kondoo, mtamletea dhahabu, mtamletea fedha, mtamletea matunda ya mazao ya ardhi, matunda ya mikono yenu, matunda ya akili zenu. Wanapita kila kona ya kabila, kila kona ya ukoo, kila kona ya nyumba, wanawatangazia wote. Ngoja nikwambie, neno hili Mungu alilitimiza mwaka 1834. Sikiliza kidogo. Wale mnaosoma historia ya Biblia au historia ya kanisa na unabii kwa ujumla, mtagundua kwamba mwaka 1833-34 ulikuwa ni mwaka ambao ulimwengu ulisukwasukwa. Walitokea watu wafuatao wakautikisa, wakaleta injili ya kushangaza. Ilikuwa inaitwa injili ya kuja kwa saa ya hukumu. Ninamkumbuka mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Joseph Wolff. Huyu mtu akiwa anaiangalia dunia, akitazama dunia upande wa Afrika, akitazama dunia upande wa Mashariki ya Kati, alihubiri habari ya kuja kwa saa ya hukumu. Wa Asia wote, wa Afrika waliokuwepo wakati huo, watu wa Mashariki ya Kati wakaiona ni kana kwamba dunia inapasuka. Ulikuwa ni ujumbe wenye nguvu uliokuwa ni tangazo nasema saa ya hukumu ya Bwana inakuja. Wakati akihubiri maneno hayo katika hilo bara, akainuka mtu mwingine alikuwa anaitwa Edward Irving. Edward Irving akainuka katika mataifa haya yenye maendeleo, akaibuka katika nchi ya Uingereza na visiwa vyake vyote, Akaja na ujumbe huo huo unasema saa ya hukumu inakuja. Akawahubiri Waingereza, akawahubiri Wareno, akawahubiri Wajerumani, akavihubiri vile visiwa vya Uingereza, akawatikisa Wajerumani. Wajerumani na mataifa ya Ulaya yakaonekana ni kana kwamba muda si mrefu kuna tukio kubwa linakuja. Ilikuwa ni kupiga baragumu ya kilichokuwa kinakuja mbele. Nivumilie kidogo. Lakini mnamkumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Manuel de la Cunza. Alikuwa ni Mfaransa. Huyu mtu akaandika kitabu kilichokuwa kinasema kuja kwa saa ya hukumu. Bwana akampeleka katika Amerika ya Kusini. Kitabu kile kikagombaniwa. Aliyekuwa hana hicho kitabu katika nyumba yake ilikuwa ni sawasawa na mtu aliyekosa chakula kwa siku tatu. Watu wakakimbizana wanakitafuta kile kitabu. Kulikuwa na moto wa ajabu, kulikuwa na kiu ya ajabu ya watu wa Amerika Kusini. Wanatamani wale hiki kitabu, wanatamani wakisome. Huyu Emmanuel Lacunza, Bwana akamtuma kwa watu waliokuwa kule. Baragumu ilikuwa inapigwa. Nazungumzia kutimia kwa sikukuu ya tano. Lakini katika bara la Amerika ya Kaskazini akainuka mtu mmoja anaitwa William Miller. Mnamfahamu vizuri. Akahubiri ujumbe wa kuja kwa saa ya hukumu. Akautangaza ujumbe wa kuja kwa saa ya hukumu. Ndio maana nakwambia hizi siku tatu hizi sikukuu tatu zinazungumza wakati wa mwisho. Na nyinyi wote mnajua siku za mwisho zilianza lini. Na kwa hivyo wakaitikisa dunia. Tangu wakati huo ulimwengu tunaoishi unaona unaelekea katika saa ya mwisho mwisho. Tunaishi kipande cha mwisho cha wakati, maana mpaka sasa sikukuu zote sita zimeshakamilisha kusudi lake. Tumebakiza sikukuu moja tu ambayo ni ya kukusanya. Ikaja sikukuu ya sita, ilikuwa inaitwa sikukuu ya upatanisho. Kwa Waisraeli ilikuwa inakuja baada ya siku 10 tangu siku ya kupiga tarumbeta. Na sasa tumia unabii ule ule wa kitabu cha Hesabu na Ezekieli, naenda haraka, kwamba siku moja kwa mwaka mmoja. Kumbuka siku ya kupiga baragumu ilikuwa inakuja siku ya kwanza ya mwezi wa saba, lakini siku hii ya upatanisho ilikuwa inakuja siku ya 10 ya mwezi wa saba. Jihesabie siku moja kwa mwaka mmoja tangu mwaka 1834, naomba uende mpaka mwaka 1844. Ilikuwa ndio siku ambayo mnakumbuka vizuri. Watu waliuza vitu vyao, watu waliacha kazi, watu waliacha kuvuna mashambani, watu waliacha kupeleka watoto shule, watu waliacha biashara, watu waliacha kusafiri, maana walikuwa naona Yesu anakuja mara ya pili. Mnakumbuka tarehe 22 mwezi wa Oktoba, baragumu, siku ya upatanisho ilikuwa inatimiza makusudi yake. Na tangu wakati ule tunaishi kipindi cha hukumu ya upelelezi tangu mwaka wa 1844. Sikukuu hii nayo imeshakamilisha kazi yake na inaendelea. Tumebakiza moja tu, sikukuu ya vibanda. Nisikilize. Kwa nini sikukuu ya vibanda? Na kwa nini inaitwa siku ya kukusanya, sikukuu ya kukusanya? Na kwa nini leo tunakusanya? Sikia. Yesu alipotikisa mganda alimwahidi Baba ya kwamba nitakuja, nitakuletea mavuno, nitakuja duniani, nitachukua wanadamu, nitakuletea. Sikukuu ya vibanda ndiyo sikukuu inayofunua kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Semeni amina. Ndiyo sikukuu inayotuambia sisi ni wageni na wapitaji. Hivi mnafahamu ya kwamba hapa duniani hatuna kitu? Ngoja niwaambie nyinyi nyote ni wapangaji. Kwa sababu nyumbani alikotupatia Mungu ilikuwa ni bustani ya Eden. Na bustani ya Eden tunayozungumza hivi sasa ilishachukuliwa mbinguni. Niliwaambia siku ile nikizungumza habari ya gharika. Wakati gharika inakuja, Mungu akauhamisha ule mji, akaupeleka mbinguni pamoja na mto wake, akaupeleka mbinguni na ule mti wa uzima. Ndio maana unaposoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 2 na wa 3, unaambiwa habari ya mto wa uzima, unaambiwa habari ya mti wa uzima, na unaambiwa ule mti wa uzima una sifa mbili. Moja, unazaa. Mbili, unatoa.
Watakaoenda kula mti ule lazima wawe na sifa mbili: wanazaa, Bwana asifiwe, na wanatoa. Na kutoa kwa ule mti ni kuparadidomi. Semeni paradidomi. Yaani ule mti unazaa matunda, unazaa matunda yake kila mwezi, lakini unapozaa matunda yake kila mwezi haurudii. Jamani, sema amina. Yaani ukila mwezi huu papai, kula kabisa, hutaliona tena, na utazaa aina 1000, samani, utazaa aina 144,000 kwa miaka 1000 tutakayokaa. Huu mti utazaa aina 144,000 kila mwezi aina 12, kila mwezi aina 12, kila mwezi aina 12, kwa mwaka mmoja aina 144, kwa miaka 1000 144,000. Una tabia hii, wenyewe unazaa, wenyewe unatoa, wenyewe unazaa, wenyewe unatoa. Una paradidomi, unatoa. Paradidomi maana yake ni kutoa kunakozidi mahitaji. Yaani tutakuwa tunakula, anabaki tu, mnabaki tu mnaangalia tu, hayupo wa kuyala. Jamani, simseme amina. Utaparadidomi. Na ndiyo maana sikukuu ya vibanda inatukumbusha sisi ni wageni na wapitaji, sisi tunasafiri, sisi tunapaswa kujua ni wapitaji, na kwa sababu ni wapitaji lazima tuweke hazina zetu mbinguni, maana kule ndiko tunakokwenda. Unajua kule kuna mji unaitwa mji wa Yerusalemu, umetengenezwa mji mkubwa na ukapewa jina hili, jina la Yerusalemu. Unajua kwa nini unaitwa Yerusalemu? Zipo sababu za msingi. Kitabu cha Nyakati kinaniambia kabla Mungu hajajipatia mji wowote duniani, hajajipendekezea mji wowote duniani, aliuchagua Yerusalemu ulibebe jina lake. Simuseme amina. Alijichagulia Yerusalemu ulibebe jina lake. Hebu funua ndugu yangu kwanza kitabu cha Nyakati ya kwanza sura 6, ya kwanza sura 6 mstari ule wa 5.
Nyakati ya kwanza sura ya 6 mstari wa 5 nasema, na Abishua akamzaa Buki.
Nyakati ya pili.
Nyakati ya pili.
Na
Okay. Nyakati ya pili sura ya 6 mstari wa 5 nasema, tangu siku ile nilipowatoa watu wangu katika nchi ile ya Misri, sikuchagua mji wowote wa kabila zote za Israeli ili kujenga nyumba jina langu liwe humo, wala sikumchagua mtu yeyote awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Anaendelea anasema, lakini nimeuchagua Yerusalemu jina langu liwe humo, na Daudi nimemchagua.
yatosha pasa. Mungu akasema nimeuchagua Yerusalemu ili jina langu liweze kukaa humo. Simuseme amina. Ndiyo maana mnaokwenda mbinguni mtakuta hazina zenu kule. NBC mtazikuta kule, NMB za kimbingu mtazikuta kule, CRDB mtazikuta kule, Tanzania Azania mtaikuta kule. Ndiyo maana Yesu bila kigugumiza anasema uzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyieni mifuko isiyochakaa, jiwekeni hazina zenu mbinguni. Naomba mashemasi mjipange. Mashemasi mjipange. Mashemasi mjipange. Ile saa imefika. Ile saa imefika. Tawanyeni hivyo vyombo. Naomba mchangamke. Saa imefika. Saa imefika ya dhabihu ya jioni. Naomba msimame. Kila mahali palipo na chombo pasimame mtu. Muvitawanye kidogo watu wasibanane. Naomba wahazini muweze kuja. Wahazini wa haya makanisa. Na kila chombo kiwe na mtu. Hapo mmebanana kidogo. Panueni, panueni vyombo. Panueni vyombo. Asante. Na wewe panua kidogo. Asante. Msibane sana. Msibane sana. Naomba funue kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 16 mstari wa 15. Na waomba wahazini muweze kuja. Mhazini awe pamoja na mahali alipo shemasi.
Kumbukumbu la Torati 16 na ule mstari wa 15.
Naam.
Neno la Bwana anasema, siku ya saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa.
Asante. Mhazini wa hapa tunamuomba aje. Makarani wa kanisa wa haya makanisa tunaomba mje na karatasi. Wale mnaogawa bahasha piteni katikati ya mkutano, ambaye hajapata bahasha achukue bahasha. Mhazini wa hili kanisa hili, basi unasimama nyuma kidogo. Hapa hatujapata mtu. Kumbukeni hii kazi ni kubwa, hatutakiwi kuifanya kwa uzembe hata kidogo. Tukifanya kwa uzembe tu hata kidogo, tutaweza kuingia sehemu ya pili ambayo Kaini aliipata. Na kwa hivyo kama umechaguliwa katika hii kanisa na umetajwa katika hizi huduma, tunakuomba ukaribie. Makarani wa kanisa tunaomba mje. Njoo na kitabu cha mwandishi mkononi. Mnaogawa bahasha, ni vile tu watoto wetu, hii sio saa ambayo tungejitenga nao. Yawezekana ingekuwa hii ni saa ya kuwa pamoja nao. Karani wa kanisa hili, naomba sasa tuwapatie maelekezo. Utachukua bahasha yako, utaandika jina lako, utaandika kanisa lako. Kama unatoka nje ya makanisa ya mtaa huu, utaandika mtaa wako, utaandika na kanisa lako kama ni mtaa ulio jirani. Kama unatoka nje ya mitaa hii ya mji huu, utaandika mtaa wako, utaweka na namba yako ya simu kama vile ambavyo imeelekezwa. Kama unatoka nje ya jimbo hili, utaandika jina la jimbo lako, utaandika jina lako, utaandika na jimbo lako, utaandika na namba yako ya simu. Baada ya hayo, utaandika aina ya bidhaa uliyokuja nayo. Kama Mungu amekupa pesa, utaandika kiasi hicho cha pesa. Kama Mungu amekwambia njoo na mifugo, utaandika aina ya mfugo. Kama ni kuku, mwandike na rangi, mwandike na jinsia. Maana naweza kuwepo mwingine mwenye kuku wa aina hiyo hiyo kama jike ama kama dume. Mwandike rangi, mwandike na jinsia. Na kama unaweza kukumbuka vizuri, unaweza ukamwandika hata umri. Hiyo itakusaidia kutofautisha kabisa na mwingine ambaye anamfanana. Kama amekuja na ng'ombe, vivyo hivyo. Kama amekuja na kondoo, vivyo hivyo. Kama amekuja na mbuzi, vivyo hivyo. Kama amekuja na njiwa, vivyo hivyo. Utakapokuja kwa upande wa vitu vya dukani, utaandika. Umeshaandika jina lako, umeshaandika kanisa lako, au kama tulivyotafasiri. Ndipo utaandika aina ya bidhaa uliyokuja nayo. Kama ni misumari, utaandika ni kilo ngapi na ni inchi ngapi. Kama ni nondo, utaandika ni za milimita ngapi na ni ngapi. Kama ni mabati, utaandika ni ya Msaudi, ama kama ni yale ya kawaida, utaandika hata mita zake.